Wizara ya Afya iliona umuhimu wa kuweka kipaumbele kwenye makundi haya yaliyo kwenye hatari zaidi, likiwemo ile wajidunga, ambao mara kadhaa kutokana na tabia zao unakuta wanashirikiana labda kutumia bomba la sindano ili kwamba mwingine labda hana, mwingine analo. Lakini pia wakati mwingine unakuta mmoja ana uhitaji wa dawa, mwingine amepata, kwa hiyo yuko tayari anyonye hata damu ya mwingine ajichome ili kuondoa, wanaita wenyewe kupata stimu.
Ni siku ya pili ambayo mkutano wa kuhamasisha mradi wa upunguzaji madhara ya utumiaji wa dawa za kulevya mkoani Mbeya imehitimishwa rasmi. Mkutano huu uliandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la HJFMRI, zamani likijulikana kama WaterAid, ukiwa na lengo la kudhibiti na usambazaji wa dawa za kulevya na kuwahudumia kiafya watu ambao wameathirika na dawa za kulevya. Na hapa wadau wanasema.
Kwa mfano, inapotokea mtumiaji aidha wa dawa za kulevya huenda ameshikwa katika kituo cha polisi, aidha katika msako au amekutwa na hatia yote, lakini stili bado ana haki ya kupata huduma za kiafya. Wote wapewe mafunzo juu ya haya masuala ya upunguzaji madhara na masuala ya HIV, ili wanapokuwa na mkamata wawe wanafahamu kuwa mtu huyu mbali na hali yake aidha ya utumiaji wa dawa za kulevya ana haki ya kupata tiba, au kama mtu wa makundi maalum ana haki ya kufikia tiba za kujikinga na maambukizi, na hasa ukikuta yule ambaye yuko katika tiba ambayo ni endelevu ya kumkinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi au kutibu ile tatizo, au ambaye yuko katika tiba ya masuala ya kifua kikuu, kwa sababu ni magonjwa hatari na yanaambukizwa miongoni mwetu.
Naitwa Janet Godfrey Mwamtobe, ni community outreach worker au msimamizi wa kazi za nje kutoka shirika la SETA. Pia ni mwenyekiti wa Crisis Response mkoa wa Mbeya. Tunafanya shughuli za kusaidia client katika huduma yao ya uponaji. Shughuli ambazo tunahusika nazo ni kuwafuatilia wakiwa vituoni, ambapo tunaenda kufuatilia kesi zao ni nini, na pia tunawachukua ili wakapate huduma ya dawa. Pia tunaibua walengwa kutoka maskani mbalimbali. Pia tunafuatilia client wakiwa maudini, wakiwa na shida zingine zozote za kiafya. Tunashukuru sana shirika la WaterAid, tunashukuru serikali kwa kutuletea methadone na wadau wetu kutuwezesha kuweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo tunahusika nazo kwenye jamii.
Naitwa Angela Kanyanyinyi Biela, ni hakimu mkazi mahakama ya mwanzo Mwanjelwa. Tupo kwenye semina ya jinsi ya kupambana na madawa ya kulevya hapa Tanzania. Kwa sababu dawa za kulevya zimekuwa tatizo kubwa hapa nchini, tunaweza tukaona kwamba tunahitaji mabadiliko ya sheria, kwa sababu kiasi kidogo kina madhara kwa wananchi, lakini pia kiasi kikubwa kina madhara. Kwa hiyo kuna wale watumiaji ambao wanatumia kwa matumizi yao tu, wanaona madawa ya kulevya ni leisure. Wale wanahitaji elimu kama ambao tumepewa sisi, lakini pia wanahitaji treatment kama tulivyotembelea Mati, tumeona watu wanapewa madawa ya metho. Kwa hiyo watu kama hao hawana manufaa tofauti na kuharibu afya zao ya mwili na akili. Kwa hiyo watu hao hawahitaji hata kufungwa, wanahitaji wakae somewhere, wawe treated, waondolee ile mentality ya kwamba dawa za kulevya labda zinapunguza stress, wakati sio kweli. Lakini kuna yule mtu ambaye anaingiza dawa ya kulevya nchini, mwingine anauza ili apate manufaa, apate pesa. Kuna hao watu. Kwa wale watu ndo kwa kiasi kikubwa tunatakiwa tuwafanyie kazi. Wale watu ndo wanaharibu nchi. Kwa mapendekezo yangu naona adhabu hiyo inatakiwa iwe zaidi ya hapo, hata kifungo cha maisha jela au hata kunyongwa, kwa sababu Watanzania wenzetu tumewaona wakienda nje, akikamatwa tu na dawa za kulevya ni maisha tumemsahau, sio Mtanzania mwenzetu tena, anakuwa marehemu. Kuona sisi inatakiwa tufanye mabadiliko ya sheria ili wale watu ambao wanaingiza dawa for economic gains wapate adhabu kama hizo. Nashukuru.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.